Let's go to our hadithi. We said our hadithi is going to be about ndizi na mwendawazimu. So I'll start with this. Hadithi hadithi, hadithi njoo. Hadithi hadithi, good. Hadithi njoo. Siku moja sokoni kulikuwa na muuzaji wa ndizi, mtu ambaye alikuwa anauza ndizi. Sasa mwendawazimu alikuja kununua ndizi. Alienda kwa muuzaji wa ndizi akamuuliza, ndizi ni pesa ngapi? Muuzaji akamwambia, ndizi moja ni shilingi 10 peke yake. Ndizi moja ni shilingi 10 peke yake. Huyo mwendawazimu, ingawa alikuwa mwendawazimu, alikuwa na akili sana. Alikuwa anaelewa mambo kuhusu pesa, anaelewa mambo kuhusu watu wengine, lakini watu walikuwa wamesema ni mwendawazimu kwa sababu alikuwa anavaa nguo chafu, anatembea tembea ovyo ovyo, hana mahali pa kulala. Watu walikuwa wamesema ni mwendawazimu. Muuzaji wa ndizi alimwambia, ndizi ni shilingi ngapi? Shilingi 10. Mwendawazimu alienda mfukoni mwake akatoa shilingi 10, akanunua ndizi, akampatia muuzaji wa ndizi shilingi 10, naye akapatiwa ndizi. Akachukua ndizi akaanza kutembea. Akatembea akikula, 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 akamaliza. Kumaliza kula ndizi, akarusha chini ganda la ndizi. Alirusha chini ganda la ndizi, akaendelea kutembea. Sasa katika soko hiyo hiyo kulikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa na haraka, anataka kwenda kununua mboga. Akatembea haraka, akatembea haraka. Hey, akaona pengine nitafika kama duka la mboga limefungwa. Akasema wacha nikimbie. Akaanza kukimbia, akakimbia, akakimbia, akakimbia. Kufika pale mahali ambapo mwendawazimu alikuwa ameangusha ndizi, alikuwa ameangusha ganda la ndizi, akakanyaga, akateleza, akaanguka. Alikanyaga ganda la ndizi, akateleza, akaanguka. Asante sana kwa kusikiliza hadithi hii. Natumai umeelewa kitu. Ama kama haujaelewa, umezoesha masikio yako kusikiliza Kiswahili.